Lakini napenda sana jamani, kazuri. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Daniel.
Haya, kawe vizuri kama jina lake.
Naitwa Husna Safari Cosmas, naishi Murieti Arusha,
Una miaka mingapi?
na miaka 28. Namshukuru Mungu, nilipata ujauzito wa watoto mapacha watatu. Mimba ilifika miezi 5, nikaenda kliniki. Nilivyoenda kliniki hapo Terati nikapima. Manesi na madokta wakawa wananiambia mimi na mimba miezi ngapi? Miezi 8, wakati mimba ni miezi 5. Tukabishana pale na madokta mpaka nikaa nalia. Akaniambia, wewe una mimba miezi 5, mbona mimba inaonekana ni miezi 8? Nikamwambia hapana, mimba ni miezi 5. Wakaniambia damu yenyewe niliyokuwa nayo ni group lile ambalo halifai, unalijua. Wakaniambia nesi, sisi tunapiga simu wapi? Mount Meru, waje wakuchukue kukuongezea damu. Nikakataa, nikamwambia nesi usifanye hivyo, nesi usifanye hivyo. Akasema hapana, sisi hatuwezi kukupoteza na wakati damu tunaona kabisa ni kidogo. Nikalia pale, nikalia pale, akaniambia nipe namba za mume wangu. Nikampigia mume wangu akawa hapatikani. Baada ya hapo akampigia baba mkwe, alikuwa kazini, wakaja pale wakanichukua. Yule nesi akabidi apige simu hapo Murieti hospitali. Alipopiga simu pale nikapostiwa hapo, ndo nikaenda nikapiga ultrasound, kaonekana na mapacha watatu. Nilivyotoka pale hospitali nikarudi nyumbani, kawa sasa tunalea mimba. Changamoto zikawa ni nyingi, changamoto zikawa ni nyingi, ni kukorofishana saa ingine na mzee, ndio hivyo maisha yanasonga, tarehe zinaenda, miezi inaenda. Nimefika mimba ya miezi 8, kwa kweli nilienda pale kwa babu kupiga ultrasound kuhakikisha kweli ni watatu. Nikaenda pale kwa babu nikaenda kupima na mama mkwe wangu, tukapima wakaonekana ni watatu. Tukarudi nyumbani. Kuanzia hiyo tarehe nimeanza kuumwa. Nilianza kusikia tu maumivu upande mmoja, nikawa tunahangaika, ni kila siku hospitali, kila siku hivi, tunagombana humo ndani na huyu mzee, tunagombana kila siku, yeye imeenda inarudi. Maisha magumu, alafu pia anachoka kila siku hospitali. Naenda hospitali leo, wanaenda wananipa dawa za maumivu, nakuja na meza, zile dawa hazisaidii. Narudi tena usiku silali, mchana silali, ni kuhangaika, ni kuhangaika. Mpaka hiyo tarehe 14 nikapelekwa Mount Meru. Nikaonekana na mapacha watatu. Nilifurahi kwa kweli. Ila kutokana na maisha ninayoishi na mume wangu ni kibega, kazi anayofanya anabeba magunia. Kwa kweli nilikuwa nawaza Mungu akinisaidia nitawaleaje, nitaishije na hawa watoto. Ikawa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kweli mawazo nilikuwa nayo sana. Namshukuru Mungu nimeshajifungua salama. Na hapa nilipo niko kwa mama mkwe wangu. Kwangu mimi nimepanga na ni room moja, kitanda kimoja na kisofa hapo. Baada ya kujifungua watoto wangu watatu ni wa kiume wote. Maisha ni magumu, ni magumu kwa sababu kwanza yenyewe maziwa anatakiwa wale maziwa. Mimi mwenyewe pia sina maziwa ya kutosheleza yale wanyonye watosheleze maziwa, hapana. Ni machache, nile naweza nikala kuanzia asubuhi mpaka jioni na maziwa sitoki. Yakatoka machache. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa korogea na hayo ya kopo tulionunua tangia tumeruhusiwa pale hospitali na mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea yameisha. Natamani wanisaidie vitu vingi, chakula, watoto wasaidiwe hospitali wakiumwa, mavazi ya watoto, sehemu yenyewe ninaishi ni room moja. Yeah.
Labda awali ulikuwa unafanya kazi gani na mume wako anafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa naenda sokoni, naenda kununua kubangaiza hivi mboga vya majani, vinyanya nini naweka kwa kibandani. Nilikuwa nimejenga kibanda kwa hapo barabarani. Ndio nilikuwa nafanya shughuli hiyo. Lakini baada ya kubeba ujauzito nikafikisha mimba ya miezi 6 nikaacha kubeba tena mamizigo. Kwa hiyo mimi niko nyumbani tu sasa hivi na watoto nalea. Atakayeguswa nisaidie.
Sasa hivi unamtegemea kwenye kula nini, unamtegemea nani sasa?
Ndio huyo baba namtegemea na kipato chake.
Yeye anafanya kazi gani?
Anabeba magunia kibega. Watanzania anayenisikiliza, kama ameguswa na changamoto zangu za maisha, naombeni anisaidie. Na namba yangu ya kunisaidia ni 07 94 95 44 99.
Jina linakuja nani?
Naombeni mnisaidie. Jina ni Husna Safari Cosmas, na jina litakalokuja kwenye hiyo namba litakuja jina Mandela Michael Mzaganye Mburugutu. Nimeshawapa majina. Wa kwanza anaitwa Derrick, wa pili anaitwa David na wa tatu anaitwa Daniel.
Na una watoto ujumla ngapi sasa hivi?
Jumla sasa hivi ni watano.